Magonjwa ya akili yameongezeka kwa kasi sana duniani. Ukiangalia tafiti inafikia hatua mtu mmoja kati ya watu watatu wanaopata na msongo wa mawazo angalau hufikiria kujiua. Sasa chuo kikuu cha udaktari kutoka Marekani kinaitwa San Diego School of Medicine, kiko California. Wao wamekuja tofauti kidogo. Wamewaza ni kwa namna gani wanaweza wakagundua mtu ambaye ana wazo la kujiua. Sasa katika tafiti zao ambao wamefanya kwa mamia tu ya waliojitokeza, wamegundua kwamba kama ambavyo magonjwa ya kuambukiza, saratani na mengine yakiingia mwilini yanaathiri zile shughuli za kila siku za mwili na kuacha alama ya kemikali ambayo ni rahisi kuipima. Sasa watafiti hao wamegundua kumbe hata upande wa magonjwa ya akili, hasa lile wazo la kujiua, yani mpaka unafikia hatua ya kuwa na wazo la kujiua, maana yake umekuwa na msongo wa mawazo wa muda mrefu. Ule msongo wa mawazo huathiri zile shughuli zako za mwili, tunaita metabolic activities. Kuanzia upumuaji, kuanzia namna ambavyo mwili unavunja chakula na kupata nishati, kuanzia namna mwili unatoa taka, zile zote ni shughuli za mwili ambazo tunaziita metabolic activities. Sasa magonjwa yanapoingia mwilini kwa kawaida huwa yanaathiri shughuli hizo na kuacha alama ya kemikali ambayo sisi sasa hospitali tunaenda kuipima na kugundua kama wewe hii alama hii ni ya malaria, hii alama hii ni ya ugonjwa fulani na vinginevyo. Sasa imegundulika pia kwa watu wenye msongo wa mawazo na kupelekea kupata lile wazo la kujiua, baada ya mtu kupata tatizo hiyo hubaki na alama katika mzunguko wa damu, ambayo alama hiyo sasa tunaweza tukaenda kuipima sasa na kusema bwana fulani umepata wazo la kujiua. Kwa hiyo tafiti ikikamilika, vipimo vikatolewa, vikasambazwa hospitali, leo basi unaweza ukaenda hospitalini tukakupima na kukuambia bwana wewe ulipata wazo la kujiua, au wewe msongo wako wa mawazo umekupelekea umepata fikra ya kutaka kujitoa uhai. Kwa hiyo tafiti inazidi kupanuka na tunashukuru. Endelea kufuatilia Bonge la Afya. Mimi ni Festo Ngadaya na nitazidi kukufahamisha maendeleo yote ya tafiti hii mpaka kufikia hatua ya kupata vile vipimo. Asante sana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.